Na kwa kunipa nafasi Baba. Wewe ni Mungu, unaweza badilisha mwanadamu Mungu, lakini mwanadamu hawezi badilika. Lakini wewe ni Mungu, unaweza badilisha Baba. Mungu amani, asante kwa kunipa kunisimamisha mbele ya wanadamu Baba. Naomba Mungu amani uondoe yaliyo ya kwangu, uweke ya kwako Baba. Naomba utakase mawazo yangu, utakase nafsi yangu, yale nitakayonena Baba yasiwe ya kwangu, yasiwe mambo yangu, yawe yako Baba. Isionekane uonekane. Nifunike na damu yako Baba, na mamoja wale watakaohubiriwa Mfalme, nimewatakasa nafsi zao. Fungua masikio yao, fungua mioyo yao, wape moyo wa kunyenyekea, ili neno litakalowapata Baba liwasaidie. Katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Acha Mungu achukue shukrani. Anayepeana nafasi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila chochote unaona kipindi huko umewekwa kiwango, hiyo ni Mungu amekuinua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwalimu, wewe ni mwimbaji, Mungu amekuweka hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna watu walianza wakaenda, ama watu walianza tu wakaanza kuenda kuhubiri, walianza kutoka chini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uanze kutoka chini. Hata mtu ukitaka kuwa na utajiri, unaanzia kuku, ngine sinakufa. Unajaribu, unajaribu hadi pahali unafika, kumbe unaendelea kung'aa. Haleluya. Kwa hivyo hakuna kitu unaweza fanya maisha yako, lazima unang'ang'ane yourself. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio utasikia maneno wakisema, lakini unabidi ung'ang'ane. Hata kama umeona umefika mwisho, unabidi ung'ang'ane, maana ndio tuweze kushinda vita hii tuko katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tazama dunia, tazama wanadamu vile tulinakwenda, tazama watu vile wanakwenda, tazama wachungaji vile tunakwenda. Watu tunaendelea kusonga na watu tunaendelea kubadilika. Si kawaida. Haleluya. Neno la Bwana kukuja kwetu si kawaida. Kukuwa na sabato takatifu si kawaida. Ni kawaida tupate neno la Bwana litusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hatuji kanisani tu. Sisimami mimi kuonekana, nasimama kuhubiri Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo kubwa imekuwa dunia hii, wachungaji wengi na mapastors, hata wote wale wahudumu wa kanisa ni kutanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ajuae, awe mtumishi au askofu awe nani, huyo ni Mungu. Biblia inasema atawapiga wenye kiburi, wenye wanajiinua watasuswa. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli tatizo imekuwa makanisani, hivyo ndivyo watu wamekuwa wakijiinua. Ndio maana Biblia inasema yeye atawakata wale wanajiinuao na atawasusa. Bwana Yesu asifiwe. Kubali Mungu atuongoze tafadhali. Mungu wakati anakuongoza utakuwa njia takatifu. Wakati Mungu anakuelekeza njia za mzuri, utakuwa njia ziliyo Mungu asema anataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati unakuwa njia zile watu wanataka, yaani zile Mungu anataka, unaweza ukaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sisi wenyewe tuamue tunamtumikia nani. Bwana Yesu asifiwe. Kile kimetupatanisha mahali hapa ni Mungu. Na hiyo kile nimekuta mahali hapa, haja yako waabudu na upate neno la Bwana, utoe sadaka yako, lakini si fitina. Bwana Yesu asifiwe. Amani. Yesu anasema wakati Yesu alitoka duniani alituachia amani, alituachia upendo, alituachia ujasiri, hakutuachia fitina, hakutuachia dharau, alituachia watu watakaovumilia, na hao ndio watapokea Yesu wa milele katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu alituachia amani na upendo. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kile kimetupatanisha mahali hapa ni upendo na Roho wa Bwana, ili tuweze kuzungumza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wataona ni kelele tu. Wengine atakuangalia vile unakuja kanisani, hataona unafanya kazi ya bure. Wacha nikwambie mpendo unanisikiza, hautafanya kazi ya bure. Kuna kitu umepata, kuna kitu utapata katika jina la Yesu. Haleluya. Wengine wataona tu utalia kila siku, lakini wacha nikwambie mpendwa, kuna kitu Mungu anaandaa juu yako. Kuna kitu Mungu anakuandalia. Haleluya. Kuna kitu Mungu anakuandalia. Zidi kuombea mume wako, Zidi kuombea mke wako, kuna kitu utaona, kuna baraka utaona. Haleluya! Hakuna yeyote abuduaye Mungu hatapaki bure. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka vizuri mtumishi wa Bwana wakati alitoka pale, mtumishi Elia, sijui ni Elisha, alienda pale ndani akakaa. Biblia inasema Mungu anaweza lisha mtumishi wake, akamlisha na kunguru. Na jioni asubuhi sinamletea pale ndani. Lakini Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Bwana vile alienda kuzidi kukaa pale ndani, jua liliendelea kupiga. Ama hata aliyakaera. Mungu akatazama kutoka mbinguni akaona hapana, mtumishi wangu hata akiwa hapa ndani hawezi teseka pale ndani. Haleluya. Akaona mtumishi wangu atateseka. Ndio maana sauti ya Bwana ikamjia ikamwambia, mtumishi wangu, nimekualikia mwanamke mjane, nenda paka mti wa sindanoni pale, nimekualika mwanamke atakayekuuliza, na pale ndio utakaa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana anaandaa kitu kizuri juu yako. Usione mpendo umeteseka, usione umekuja kanisa kila siku. Hapana, usikate tamaa. Biblia inasema wale wanakata tamaa hawataona ufalme wa mbinguni. Haleluya. Ni wale wanachikamua, ni wale wanavumilia, ni wale wananyenyekea kwa kila jambo. Hautaniambia wewe ni mtumishi uko na hasira. I can't survive your life. Kuna kitu kama hiyo. Kuna kabisa kwa jina la Yesu. Huwezi kuwa wewe ni mtumishi hauna upendo ndani mwako, hauna roho ya kunyenyekea. Haleluya. Sipiliana alinyenyekea hata kama alikuwa alijua niue, nipige mawe, lakini mtumishi aliona mbingu ikufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili la Bwana, kuokoka ni vita. Lazima utapitia makali, lazima utakanyaga makaa, na hapo ndipo Mungu anakutazama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuangalia vizuri na Mungu anakutazama katika jina la Yesu Kristo. Cha muhimu, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Kile ulianzisha, kile Mungu alianzisha ndani mwako, yeye ndiye atakayemaliza. Usisumbuke. Haleluya. Wacha kusumbukia ya wale wanasema. Wacha Mungu amalize kazi. Haleluya. Uchiachilia, unachiachilia Mungu amalize kazi. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Somo langu la leo, kazi Mungu alianzisha ndani mwetu ataimaliza. Haleluya. Somo langu la leo ni kazi Mungu alianzisha ndani ya mioyo yetu ataimaliza. Haleluya. Usikate tamaa. Mimi nataka nikutie moyo. Mimi nataka nipande mbegu ndani mwako kukuambia ya kwamba hiyo kazi mama ulianza, hiyo ufugaji wa kuku ulianza, hiyo huduma ulianza, Bwana ataimaliza, Bwana ataimaliza, Bwana ataimaliza katika jina la Yesu. Haleluya. Hakuna atakayemaliza pasipo Bwana. Wacha watu na magari, wacha watu tisa na maneno sawa. Sisi hiyo Mungu tuliyompata, kile kidogo mama unapata, yale maandishi yako unauza kila siku, hicho ndicho Bwana amekupa, hicho ndicho Bwana amekupa. Kile kidogo nacho ndicho Bwana amekupa. Letika nacho, letika nacho, Bwana hatakuinua na taribu. Ni ukweli. Haleluya. Wacha nikuambie, Mungu atakuheshimisha hizo siku. Ile kidali Mungu amekupa, ile kazi ulio nayo Mungu amekupa ya kuuza mahindi, ya kutafuta maandishi, hiyo ndio kazi amekupa. Wengine wanaweza kusema vibaya, lakini hawawezi ondoa neema Mungu aliweka ndani mwako. Hawawezi wakaondoa ile bidii Mungu aliweka ndani mwako. Hawawezi kubadilisha uso wako, hawawezi kubadilisha injili yako, hawawezi badilisha kanisa yako. Kile Mungu alikupa ndicho chako. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu si mchoyo, Mungu wetu si mbaya, bali wale wanyenyekea watainuliwa. Haijalishi vile watu watakusema, lakini mkono ulio kwa mkono, uli mkono Mungu ameweka kwako hawezi wakaondoa. Haleluya. Ile ndoto yako umekuwa ukianzisha lazima itatimia. Lazima itatimia. Haleluya. Hiyo ndoto yako utatimiza. Na hata wachawi wainuke, hata marafiki wakuje kinyume, hiyo ndoto yako Itatimia kwa jina la Yesu. Ndoto yako itatimia mama, ndoto yako itatimia mzee, ndoto yako itakutimia mhubiri aliyonasikia mahali hapa. Ndoto yako itatimia. Cha muhimu ni kujikasa. Jikasa. Mtu anifungulie kitabu cha Yeremia 3 verse 33. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia mtakatifu 3 verse 33. Biblia inasema niteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa msiyoyajua. Haleluya. Nitawaonyesha. Somo langu la leo ni Mungu kazi aliyoanzisha ndani mwetu ataimaliza. Haleluya. Hakuna atakayemaliza hiyo kazi mama. Wewe jikase, wewe jikase, achilia Mungu, jiachilie. Mimi ni chombo, mimi atilingangane. Nataka kung'ang'ana kwenda wapi? Wacha Mungu ataanza kazi yako. Haleluya. Wacha kujiinua, wacha Mungu atengeneze ndani mwako kazi katika jina la Yesu. Somee kwa jina la Yesu, ameipata. Haijalishi ni Kisungu, haijalishi ni Kiswahili, haijalishi ni lugha ya mama, of a nuclear language.
Jeremiah 33 verse 3 inasema, ndangerie na inche
Iteni nami nitawaitikia,
ninkoorokeria amang'ana amanene abisikanete.
nami nitakuonyesha mambo makubwa mpaka yale yamefichika katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kwenda chini.
Ayo otana komanya.
Wewe usiyoyajua. Haleluya.
Amen.
Bwana atakuonyesha mambo makubwa wewe mwenyewe hata usiyoyajua. Ukweli kwa kwako kuna yale umejua, si ndio? Mengi. Si umejua wengine, kumbe hii neno la Bwana lilikuwa hivi, kumbe hapa nilikuwa napotea, kumbe hapa nilikuwa kwa simu, neno la Bwana limekufundisha. Hiyo ni mengi amekuonyesha already, na pia atakutembeza. Umesikia hapo?
Verse 3.
Haleluya.
Amen.
Biblia imesema ya kwamba niiteni mimi nitawaitikia. Haleluya. Yeyote atakayeamua kumuita Bwana kila siku, lakini usimuite kwa manunguniko, muite ukiamua. Haita Bwana kutoka moyo wako. Wewe muabudu kila siku, usione kana kwamba kuna siku mpaka nikaenda sehemu fulani, mchungaji ananiambia, yule mchungaji akasema hakika nimefika mwisho mtumishi.
Ni Mungu alinituma hapo.
Mimi nikaenda tu, kumbe ni Mungu alinituma. Akaniambia mimi niliona nimefika mwisho.
Niliona
Haleluya. Ukweli kuna watu wanaona wamefika mwisho. Watu ulikuwa umeona, mtu ulikuwa unaomba zaidi, mtu ulikuwa unahubiri injili zaidi, lakini ukafika mahali ukarudi nyuma. Hata nikutangazia asubuhi ya leo, wacha nikutangazie mchana wa leo, Bwana anaweza kukusaidia. Bwana anaweza kuinua ile kazi alianzisha ndani mwako katika jina la Yesu. Bwana anaweza kuinua katika jina la Yesu. Wewe muite kwa biashara zako. Wewe endelea kuomba, ombea mume wako bila kuchoka. Usione ameingia kwa ulevi udani ati Mungu hatamtoa. Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza mtoa. Haleluya.
Amen.
Cha muhimu ni maombi, cha muhimu ni kufunga, cha muhimu ni kunyenyekea kwa Mungu na kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia hata ule Hana hakuchoka kumwabudu Bwana. Haleluya. Hata kama Penina alikuwa na watoto wengi, Biblia inasema ya kwamba Penina alikuwa anamcheka Hana. Haleluya. Lakini Biblia inaniambia kwamba hata kama Hana hakuwa na watoto, yule mume wake alikuwa anampenda zaidi kuliko Penina. Haleluya. Watu wa Mungu, wacha nikwambie, haijalishi vile wale watakuwa na watu, haijalishi wale watu vile wanaweza chukua, wewe kile tuko nacho, siri kuomba Mungu atakuongezea. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hana alizidi kutoa dhabihu, Hana alizidi kunyenyekea mbele za Bwana. Watu walimcheka, lakini baadaye Mungu alimpa kijana mtoto mmoja anaitwa Samueli. Haleluya. Haleluya. Huyu Samueli sasa ndio tunahubiri yeye injili, ndiye alifanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usione umefika mwisho. Tia bidii ndani mwako, tia bidii katika jina la Yesu. Mimi nakwambia mpendo wa mchana wa leo, wacha kile Mungu amekupa kidogo, wacha Mungu akiinue, wacha Mungu akiinue katika jina la Yesu Kristo. Ukisema na imani inatendeka. Watu tumeona Mungu. Kuna kijana alikuwa na mpaka akasema yeye alitoa ushuhuda, alikuwa mpaka akakata sijui ni mama yake. Alikuwa mbaya, lakini saa hii alikuwa anatoa ushuhuda pale Matieko, yeye ameokoka.
Alikuwa mbaya, alikuwa meragaya, lakini saa hii akihubiri watu wanaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia mpendwa, hiyo kazi Bwana alianzisha ndani mwako, yeye ndiye atakayemaliza. Yeye ndiye atakayeimaliza kwa jina la Yesu. Nione makofi katika jina la Yesu. Bwana ndiye atakayemaliza, hakuna mwanadamu atakayemaliza hiyo kazi. Hata wakuturu, hata wakukalie, hata wakuweke ndani ya simo, hawajalishi vile wamenena kwako, Bwana ataimaliza. Kitabu cha Wafilipi 6 1 verse 6. Kitabu cha Wafilipi wa kwanza 6 1 verse 6 soma 8.
Inasema mpaka 8.
Endelea 6.
Inasema, ninde nobomaene
Niko na ukweli,
ng'ero yotagete emeremo emiya ase emioyo yaino
yule aliyeanzisha kazi ndani mwenu
ime naye ikerani.
nani ataitimiza? Haleluya! Alianzisha kazi ndani ya moyo wenu, lazima Bwana hataitimiza katika jina la Yesu. Lazima Bwana atatimiza hiyo kazi, lazima Bwana atatimiza hiyo kazi. Hata mama upitie mangumu, hata upitie vikwazo, hata upitie kuumwa, hata upitie kuchekwa, hata upitie kwa sababu ya neno la Bwana. Biblia inasema ya kwamba mtachekwa kwa neno langu, mtateswa kwa sababu ya hii neno la Bwana. Lakini nakutangazia mchana wa leo, Bwana ametuambia kwamba kazi alianzisha ndani mwako yeye ataimaliza katika jina la Yesu. Yeye ataimaliza. Ongeza kidogo
Goika rituko riria ria Kristo Yesu.
mpaka ile siku Yesu atakapokuja. Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha kung'ang'ana, achie Mungu atawale moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Pia sasa sikiza mahali hapo. Hapo nimemalizia kusoma hapo. Hapo nimemalizia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakika, wacha kujisumbua zaidi. Wacha Mungu aanze hiyo kazi alianzisha ndani mwako. Kukuja kanisani usione ati wewe si wewe ni mchungaji. Nyinyi wote mko hapa ni wahubiri. Hiyo nataka niwaambie. Bado ni kazi Mungu ameanzisha. Kukuja kanisa kila siku, hiyo ni kazi ameanzisha ya kuomba. Hiyo kazi ameanzisha kuomba ndani mwako, hiyo ndio Mungu atatoa matunda. Hapo ndio utatoa matunda. Haleluya. Watu wengine wameomba mpaka wameona kuna Mungu, wameingia Freemason. Wachungaji walianza vizuri, wengine wamechukua wameingia Freemason. Sasa hivi wamenunua manyoka wameweka chini ya madhabahu. Unadhani wanafanya miujiza kwa sababu ya uvumilivu hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi kwenda pale Nyakwe, wakati tulienda pale akatuambia hakika sisi niliamua mimi hata hii kanisa nifunge kwa sababu yale kutovumilia. Haleluya. Kwa hivyo ndio maana Biblia inasema jiachilie. Usione kana kwamba kuna neno limekushinda. Uone kana kwamba kuna neno limekushinda udani hautamaliza. Bwana amesema yeye atamaliza. Kama anaweza umba dunia, kama anaweza umba mwanadamu kwa within seconds, kama anaweza weka mvua, kama anaweza leta mahindi, kama anaweza weka samaki kwa baharini, abegeta maroche oso mwende Misri na milele. Nini kitamshinda ndani mwako kumaliza? Ni nini? Ni nini itamzuia kukupa utajiri? Ni nini itamzuia kumaliza hiyo kazi? Bwana lazima atatimiza ahadi yako. Biblia inaniambia kwamba ahadi za Bwana ni za ukweli, amesugusa ahadi zake kuliko neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Bwana ni za kweli. Ahadi za Bwana ni za kweli. Hiyo ndoto yako umekuwa ukiota, hiyo manoto ulikuwa umesimia unasema itatimia, lazima itatimia. Hata wachawi wainuke, hata waganga wainuke kwa biashara zako, wainuke kwa uokovu wako, wainuke kwa huduma yako. Hawatazuia hiyo nyota, hawatazuia hiyo nyota, hiyo nyota hawataizuia katika jina la Yesu. Piga makofi katika jina. Furahia. Hiyo nyota itatimia. Hakuna mwenye anarejeza nyota, hakuna. Mnadanganywa. Hakuna mahali utaenda urejeze nyota. Anayepeana kibali ni Mungu. Unasikia Mungu anasema kazi yeye ndiye ataimaliza. Kweli kuna mwanadamu ataenda kupea akwambie kuna kitu ilipotea.
Kuna mahali nyota iko, hiyo haiwezekani. Tunadanganywa, haiwezekani kwa jina la Yesu. Aliyopeana kibali ni Mungu na ametupa uwezo ni Bwana. Haleluya! Hakuna mchungaji yoyote aliyo dunia hii ana uwezo wa kukupa neema wewe. Wacha kudanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Aliyo na nyota ni Bwana na aliyo na ujaleso ni Bwana, na yeye ndiye atakuinua kwa kile kidogo ulicho nacho. Haleluya! Wacha kupotezwa wapendwa. Biblia inaniambia kwamba watu wangu wanaangamia kutakuwa na hekima na maarifa. Kwa hivyo unapata mtu msomi mpaka Biblia anasoma na anapotezwa. Kwa sababu ni kwa nini? Unasoma tu, unaweza soma tu, lakini kuweka hapa ndani na kuamua kulisika ile neno ni tatizo. Kusoma ndio watu wanaweza kusoma Biblia kama vitabu. Lakini wacha niwaambie, unapata paka wachawi wako kanisani na wao ndio wanabeba Biblia. Watu wanachezea Mungu. Watu ni vile hawajui. Watu inkaka wakijua, au watu wako nje inkari wakijua huyu mwenye tunahubiri ni yule aliyosoma Sodoma na Gomora, wakikimbia sasa. Toka kutoka kwa dhambi. Haleluya. Watu ni kama wajui, au wachawi ni vile watatambua huyu Mungu ndio Mungu na huyo ndio Mungu atakuja kukuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata dhambi. Usikuje kanisani kupima watu. Kuja kanisani unafanya dhambi wiki mzima unakuja kanisani. Kika Mungu atawapanisi. Haleluya. Bwana atawalaani. Maana Biblia inasema hili neno lako si la mchezo, hili mchezo na mambo ya dunia, lakini mimi Mungu wangu mimi msicheze na mimi katika jina la Yesu. Haleluya. Maana Mungu anasema wale wote watakayenitukana mimi hawa nitawatibu na mvua na moto katika jina la Yesu. Kwa hivyo ndio maana nawaambia mpendwa, unayenisikia, usione umekwama, usione umelemewa na mizigo, usione kana kwamba umechoka, usione kana kwamba wamekusema vibaya watu wa kijiji, watu wa kwenu. Hiyo kazi Bwana ataimaliza. Bwana ataimaliza kazi yako. Bwana atamaliza hiyo kazi ya huduma. Yeye ndiye atakayemaliza. Cha muhimu zingatia neno la Bwana. Cha muhimu lisike na kulifanyia. Cha muhimu simama imara na imani yako. Bwana ataimaliza hiyo kazi. Bwana ataimaliza. Bwana ataimaliza. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hiyo kazi umepitia, Mungu ataimaliza katika jina la Yesu. Tujisumbue, ndio chanda, wacha Mungu aimalize. Au makafiri, au matapeli, au wachawi, au waganga, au wenye vitina, au wanatusambia vibaya, utaona siku watanyamazishwa. Utaona siku watanyamazishwa. Mungu si mjinga. Mungu amue kuleta uso wake ataharibu dunia, hata Kenya ya sasa. Ni kwa sababu Mungu hivi inaniambia kitabu cha Isaya 1 verse 14 19 kwenda chini. Bwana ameficha uso wake kwa sababu hataki kuona vitu vinaendelea dunia hii. Mpaka ile kitabu cha Mika kinaniambia 3 kwenda chini, Bwana ameficha uso wake ili asione wanadamu yale wanafanya. Kumbe Mungu ukweli kuna vile akuombeti. Mungu Nyasaye ombeti. Ipo siku mtaona hasira ya Bwana. Hiyo siku mtaona hasira ya Bwana. Bwana ni mwenye hasira. Ndio maana nasema mtu mwenye anakasirika hii dunia anamshangaa. Yeye ndiye hasira. Ile kitabu amesema, ile kitabu cha Kutoka, ile pale wale wanasema miungu. Kuna pili amesema yeye ni mwenye hasira, tena ni mwepesi.
Sio mwenye hasira, mwenye wivu.
Mwenye wivu, oh sorry. Pia mwenye wivu anaweza kasirika zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana Biblia inasema ya kwamba wewe mwenye unamtumaini, tumaini kwa roho. Watu ni vile watu wenye wanachezea. Wacha walihubiri neno la Bwana kwa uongo. Wacha wadanganye watu wa Mungu kwa uongo. Lakini ipo siku kila koti litainama. Ipo kila koti litainama mbele ya mwana kondoo. Biblia inasema haijalishi wewe ni mfalme, haijalishi uko na pesa, haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni mchawi, siku ile kila koti litainamia Bwana. Ndio tutaona pesa zao, ndio tutaona uchawi wao, ndio tutaona uganga wao, ndio tutaona wale watu walikuwa wanajisifu. Hiyo siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wanaweza dani mama amekuturu. Watu wanaweza dani wakiingia kupitia ndoa yako watakudhuru waache huduma. Watu watadani kupitia kukoswa na pesa wataweza kuangusha kwa huduma. Lakini wacha nikwambie, hiyo kitabu cha Wafilipi kimetuambia, hiyo 6 inatuambia kwamba Bwana kazi alianza ndani mwetu, yeye ndiye atakayemaliza peke yake. Haleluya. Ndugu zake Yusufu walidhani wamemturu Yusufu. Haleluya. Ndugu zake Yusufu walidhani wakimweka Yusufu kwa simu, walidhani wakichukulia baba yake Yakobo, wakimchukulia zile nguo watajua Yakobo baba yake, watamturu, yani watatisa baba yake. Walidhani wakiweka Yusufu ndani ya simu atatimiza ndoto yake. Haleluya. Wacha nikwambie mpendwa, nisikiza, kuna watu wanafuata nyota yako, kuna watu wanafuatilia biashara zako, kuna watu wanafuatilia maisha yako, hawataki uende mbali. Imagine hawa ni mandugu zake wanaturu Yusufu kwa sababu ya maono, anawaambia mimi nimeona kitu fulani, wala ndugu zako wanakataa. Walidhani wakiweka Yusufu ndani ya simu hatatimiza ndoto zake. Haleluya. Lakini baadaye walikuja wakaona hapana, baadaye wakakuja kuuza Yusufu ndugu zake kwenda Misri. Lakini walidhani wameweza Yusufu, walidhani wamemaliza Yusufu, lakini wacha nikwambie mpendwa, ndoto ya Yusufu ilitimia. Na wewe unayenisikiza leo, ndoto yako itatimia, ndoto yako itatimia, ndoto yako itatimia. Hakuna atakayezuia. Haijalishi ni mchawi, haijalishi ni baba yako, haijalishi ni mama yako, ndoto yako itatimia. Haleluya. Ni ukweli, walidhani wameturu Yusufu. Yusufu akaenda huko, lakini baadaye ndiye alikuja kuwa mfalme. Baadaye alikuja kuwa mfalme. Wacha nikwambie mpendwa, hii kazi Mungu ameanza ndani mwako, wale maadui waliokuturu wakaona utakuwa kitu cha maana, wakaona utakufia kwa ajali, utakufia kwa masikini, utakufia kwa mandisi, utakufia utaenda mbali, watakuona ukiwa mfalme, watakuona ukienda mataifa, watakuona ukihubiri mbali, watakuona uking'aa, watakuona ukienda mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walidhani wameturu Yusufu, lakini walikuja kugundua yeye ndio mfalme. Haleluya. Tena anawakaribisha. Yusufu aliwatambua kwa zile nguo walikuwa wanaweka kile sare zamani, maana walikuwa wameweka zile nguo kwa sababu njaa. Mungu akafanya miujiza, njaa ikakuwa pale. Wacha nikwambie, usifanyie mtu vibaya aliye wewe mnaonana, usifanyie mtu vibaya. Walidhani wakimturu maono yake itatimia. Lazima ndoto yako itatimia. Mama, hii safari Mungu alianza ndani mwako, hii huduma alianza ndani yako, lazima Bwana atakamaliza, lazima Bwana atakimiliza, lazima Bwana atakamilisha hii huduma, lazima atakamaliza. Hata wainuke bora, hata waseme maneno, ili kanisa litajengwa, ili kanisa litaenda mbali, ili kanisa litafungua zingine, ili kanisa litaenda mbali. Hata wachawi wa bora waweke vikao, wachasane kujenga kanisa, ili kanisa litaenda mbali kwa jina la Yesu. Ili kanisa litaenda na litasonga kwa jina la Yesu Kristo. Adui wako ni yoyote ile anakuja kukushusha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nasema ya kwamba hata mtumishi wa Musa, Musa hakuwa nadhani kama anaweza enda kuokoa watu watoto kutoka Misri. Kumbe Mungu anakutazama. Hata kama Musa aliua Mfilisti, Mungu alikuwa anamtazama. Haleluya. Wacha nikwambie mpendwa, Mungu anakutazama. Haleluya. Bwana anakutazama yale machozi umelia. Bwana anaangalia mioyo ya wanadamu. Cha muhimu tu uvumilivu. Nilikuja akamwambia Musa, mtumishi wangu, hakika nimeona pale Misri watoto wangu wanateseka. Baadaye Mungu akaenda akamwambia nenda. Musa hakuwa anafikiria kama wanaweza ongea na Mungu. Wacha nikwambie mpendwa, mpaka wale wanafikiria utaona kitu, wale wanafikiria utaona mali, wale wanafikiria utaona kitu, lazima utaona, lazima utaona, lazima utaenda mbali, lazima mtainuka mbali katika jina la Yesu Kristo. Baadaye Mungu akaongoza Musa, lakini Mungu alimtumia.
Kwa hivyo nacha nikwambie, Mungu anaweza kutumia. Mungu anaweza kuokoa kutumie. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia Mungu anatumia wale wabaya zaidi, wale wenye wana hasira, wale wenye wanauawa, Mungu anatumia. Kwa hivyo haijalishi wewe uko njia gani, Mungu anaweza kutumia. Kwa hivyo ndio maana nakwambia mpendwa, Mungu lazima atakuheshimisha. Lazima Bwana atakuheshimisha. Haijalishi vile wamenena, haijalishi vile wamekutukana, Bwana atang'alisha kazi yako. Bwana atang'alisha vitu zako. Bwana atang'alisha huduma yako. Hata wale waliosema utaenda mbali watakuona mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Hiyo ndiyo kazi. Hiyo ndio kazi Bwana ameanzisha ndani mwetu. Lazima tusimame imara. Lazima tufunguke masikio yetu, tujue ya kwamba Mungu ametutembelea. Anatuambia ya kwamba hiyo kazi alianzisha ndani mwako, haijalishi wewe ni mwanamke, haijalishi wewe ni mtoto, haijalishi wewe ni mzee, haijalishi wewe ni pastor, haijalishi wewe ni mwinjilisti, hiyo kazi Bwana alianzisha hataimaliza, hataimaliza kwa jina la Yesu. Lazima hatakamilisha. Ili kanisa kama Mungu alipanga liwe bora, lazima litaokoa watu kijiji hiki, lazima litaokoa watu walio bora katika jina la Yesu. Hili kanisa lazima lipanuke, lazima liende mbali. Huenda wamenena kinyume, huenda wamepanga maneno kinyume, lakini wacha nikwambie mpendwa, maandiko imetuambia ya kwamba hata wadhuru watu wetu, hata watupige mawe, Bwana atakamilisha, Bwana atakamilisha. Kwa wale wamejiandaa, Bwana atakamilisha katika jina la Yesu. Simama miguu kwa simama kwa jina la Yesu. Simama kwa neema ya Bwana. Amini Mungu aanze kazi yako ndani mwako. Nyenyekea tu. Aka niweke picha fulani hapa.